Shem, nikwambie tu kitu kimoja sawa? Zuberi ni anakupenda vibaya mno. Sisi wanaume, na uzuri wa sisi wanaume sio wanafiki. Sio wanafiki kabisa. Zuberi baba bora. Zuberi mwanaume bora. Zuberi bonge moja la mtu. Sasa Shem, bwana unapokaa sio mbali eh. Kwa hiyo kumbe kila siku ndakuwa nakuja nakuja kukusalimia kukasalimia kanko kangu kajomba kangu.
Sio mbaya.
I say. Vipi kana waga saizi nanili miguu yake iko chini au kwa juu?
Shem bana. Sasa nitajuaje bana?
Si kana kupiga Shem. Eh? Haya Shem.
Ah, Shem asante.
Haya bye Shem. Zingatia nilichokwambia eh. Zuberi mtu wa maana sana. Haya Shem. Ah, friji langu bovu.
Yaani ile ilikuwa zaidi ya movie.
We, ilikuwaje hiyo?
Sikiliza, baada ya sisi kuachana pale, mimi upendo sasa ukanituma niende dukani.
Mm. Mm.
Nilivyoenda dukani nikachagua kitu ambacho Minashi kitamshtua moyo wake, kitamkosha.
Mm.
Nikamchukulia udongo.
Udongo.
Nikamfanyia surprise. Sasa naenda nyumbani kwake. Nimeenda pale nimeweka mikono nyuma hivi, nikamwambia, kwanza nikamkuta yuko mtoto mrembo anachati pale kwenye simu nini. Nikasema ngoja nimpe surprise. Nikamwambia Minashi, surprise, close your eyes.
Mm. Mm.
Fumba macho, akafumba.
Mm.
Nikamwambia baby surprise.
Kama waindi vile.
Kama waindi mwanangu, yani noma yani.
Ah, hiyo noma.
Yani pale kama ungekuwepo wewe ungejifunza jinsi gani upendo tunavyoulinda katika hali nzuri.
Pia sasa nioge nachukua ka video. Mimi si unajua kazi gani?
Tulia sasa, tulia, tulia, naendelea.
Ehe.
Baada ya kufika pale sasa, tumefika pale, nikampatia ka surprise kale.
Mm.
Wakati tunaendelea kubebishana pale basi nini ile nikamshika, akanipiga busu, nikatulia mwanaume, nikasmile na yeye akanirudishia busu la huku.
Mm. Eh.
Akaendelea kuchat pale, akasema baby, kiukweli hapa nilikuwa nakumisi sio muda. Nikasema usijali, hisia zangu zilinituma nije kwako.
Ah, ulienjoy.
Wewe acha wewe. Sasa hapo wakati tunaendelea, mara ghafla diling diling, akatokea Zuberi.
Eh. Ilikuwaje tena?
Tulia tulia, akatokea Zuberi. Ametokea pale wakati Minashi alikuwa ameshakiegemea kifua hapo. Amepata utulivu. Amepata utulivu pale. Sasa Zuberi akataka akavibisha misuli eti.
Mm.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Mm.
Kwa sauti ya nyororo Minashi akasema, Zuberi, kaa kimya.
Mm. Yaani hapo
Kaa kimya. Akawa anamkataza. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshavua hili shati, nimevua hili shati, nimeliweka pembeni, nikamwambia Minashi tulia hapa, nataka nimuonyeshe. Lakini Minashi akaingilia ugomvi, akajua kabisa nitamuumiza Zuberi. Akasema tulia, tulia Zuberi hapo hapo.
mm. Yaani Minashi akaa anakusaidia wewe. Basi ameanza kupenda sasa hivi.
Yaani upendo ule alionionyesha kiukweli, machozi yalianza kunitoka, unajua mimi. Kwa sababu mimi ni kitendo nilichokuwa nakichukua pale. Oya, sijui Zuberi sura yake angeweka wapi.
Oh, sio unanipiga fiksi?
Fix gani sasa unaniona mimi hapa nimerudi, nimevimba sehemu yote. Nimevimba sehemu yote.
Hamna.
Sasa Minashi ndo akamwambia, Zuberi tulia hapo hapo na ninakuomba urudi huko ulikotoka.
Mm.
Zuberi ndo akanyong'onyea. Samahani Minashi, nilikuwa basi naomba tuongee hata kidogo. Akasemeje? Akasema nani Zuberi sasa. Zuberi akasema basi Minashi namuomba, akasema Minashi namuomba hata niongee basi na mkazi. Minashi akasema hapana, sitaki kumharibu nani mkazi wangu mimi.
Hapo kifua katu
Mimi kifua hapo kimesimama, yani hapo ukicheki chest hivi hapo vilikuwa vinatikisika hivi.
inacheza.
Sasa atakuhadisia Minashi. Haya, baada ya kufika sasa nani Zuberi akaanza, basi mkazi nilikuwa naomba mara moja niongee na Minashi na nini. Minashi ile ananiangalia. Nikasema fresh. Kwa sababu ya upendo tu wangu, ili kuhakikisha mtoto anakuwa salama, hataki buguza zozote.
Ndo. Mm.
Nikasema sawa, ongea naye afu mimi niko hapo hapo.
Mm.
Kasimama pale nikawa namsikiliza anapoongea.
Mm. Akawa anaongeaje?
Hamna, vitu vya anaongea havieleweki, anajitetea pale nini. Naomba unisamehe, sitakusumbua tena na nikuahidi mbele ya mkazi hapa sitarudi tena.
Sasa wewe inabidi saizi uende, yani huyo ndo chance yako. Inabidi ukae na Minashi, uanze kumbembeleza, unampetipeti, umwambie amkatae Zuberi.
Sasa ameshamkataa tayari pale pale mbele yangu alimkataa.
Tayari.
Wewe kumbe wewe uelewi, kumbe uelewi ili movie linavyoenda eti. Uelewi. Yaani pale ndo alikuwa ameshamkataa.
Ah, noma kweli.
Mimi nikatoka pale nikamrudisha hivi. Nikasema unajua kitanda hakizai alama. Alamu yenyewe ndo Zuberi.
Deg.
Mimi nilikuwa kitanda. Toka hivi.
Baada ya hapo ukashtuka.
Nikashtuka kivipi?
Si ukashtuka ndotoni?
Wewe sio ndotoni, hii ilikuwa ni live, sikuwa naota.
Ah, wewe toka hapa. Wewe unaweza kumvimbishia Zuberi wewe.
Ah, jamani watu wanadharau. Kwa hiyo yeye hana moyo wa kushtuka, si ndio?
Hiyo ni ndoto. Tena saizi ogopa usije ukaota unajikojolea. Usije ukaota unakojoa ukajikojolea.
Umeanza dharau.
Ah, wewe toka hapa.
Umeanza dharau.
Wewe unaweza kumvimbishia Zuberi wewe? Eh?
Hivi kwa nini binadamu nakosa uaminifu nyie? Unashindwa kuniamini mimi? Unashindwa kuniamini mimi nakwambia?
Yaani mimi nikuamini wewe. Wewe unaweza kumvimbishia Zuberi?
Kwa nini nishindwe? Ina maana mimi sio mwanaume ambaye naweza nikamvibishia Zuberi kweli? Misuli hii ni ya nini sasa? Hii misuli ni ya nini?
Niache. Niache.
Unajua hata mbuyu ulianza hivyo hivyo kama mchicha.
Niache.
Lakini wewe unakoelekea huko unaleta dharau. Kuna siku mimi nitakuja nikusaidia sehemu ambayo wewe hutastahili kabisa. Utasema mkazi, kweli nilikuamini mwana, kweli nisamee nilipokukosea. Mimi nina nguvu zaidi ya hizo ambazo unafikiria wewe. Umevunja sana uaminifu. Umevunja sana uaminifu. Mimi nakwambia. Mimi nina nguvu. Umenikataa.
Yaani Mboneke, kweli nimeamini wewe ni bonge moja la genius.
Wow, we, kwa nini? Why?
Unajua kwenye siku ile nilikuja kwako pale nikakupigia simu.
Ndio.
Kwenye ule ushauri ambao nilikuwa nauhitaji kutoka kwako. Wala hata kuwa rafiki yangu. Ni mambo tu yalikuwa yananihusu mimi mwenyewe. Ule ushauri ulionipa, si nikaenda nikaufanyia kazi. Nakwambia hapo unaponiona, nina furaha, nina amani. Yaani mambo yangu yanaenda vizuri, mpaka umeenda vizuri kiulaini.
Wow.
Wala hata sijatumia nguvu.
Sasa mimi ndo napenda, yani matumaini yangu mimi muda wote ni kukuona Angel upo kwenye amani, kwenye furaha. Ndio maana sasa nikakushauri. Lakini kitu kimoja kumbe ukanificha, unanizunguka buyu, si ndio? Namaanisha kumbe hakuwa ni rafiki yako. Kumbe ule ushauri ulikuwa unajiombea wewe, si ndio?
Ndiyo.
Ila Angel, by the way, hujafanya poa, ungeniambia tu ukweli.
Ah, samahani bana. Kwa hiyo sasa hivi kama ndio hivyo. Silili mapenzi, sihangaiki na yule anajiita nani, sijui jitu yule, sijui alikosa majina mpaka wazazi wake akampa jina la jitu. Mtu mwenyewe hajulikani, mwanaume kama mwanamke. Sasa hivi nakwambia nina bonge la mwanaume. Yaani ukimwangalia mwanaume, mwanaume kweli, mwanaume kajazia, mwanaume ana kifua, mwamba kama bodyguard. Nakwambia sasa hivi hata nikisema kwamba ikitokea shida yule ananisaidia. Alafu hata hivyo nikwambie tu, nikuweke wazi. Leo sikufichi, nakwambia ukweli wote. Alafu hata hivyo Mboneke, hakuna hata haja ya kumficha. Huyu mwanaume ni yule mwanaume ambaye alinisaidia siku ya varangati la Kaina na yule mlevi mwenzake.
Nanili, yani huyo mwanaume ambaye unasema saizi upo naye kwenye nanili, kwenye penzi motomoto, kwa hiyo ulipomwambia kwamba unampenda akakwambia naye anakupenda, si ndio?
Sio kunipenda tu, anataka kunioa. Anataka kunioa. Yaani sijui useme kwamba si ananipenda, kwamba ile sijui mnapendana, sijui yupo kwake nipo kwangu. Anataka kunioa kabisa. Yaani ndoa baba, nakwambia, mtoto wa kike naolewa.
Hebu subiri kwanza, subiri. Kwa hiyo huyo mwanaume ambaye wewe unamsifia ndio huyo mwanaume ambaye aliwachanisha siku ile wakati mnagombana wewe na Kaina na yule rafiki yake?
Ndio. Nimempenda, nikaenda zangu pale ile mipango alionipa nikamwaga, mwanaume akaingia kwenye mstari. Sasa hivi ndio hivyo, mapenzi moto moto nakwambia. Yaani hapa kama unavyoona kuna siku utakuja hapo usinikute. Niko kwa mume wangu, mtoto wa kike. Natamba.
Hebu nanili, nani Black Angel, Black Angel.
Hello.
Hebu nisubiri kwanza. Anaitwa nani huyo mwanaume?
Anaitwa Zuberi.
Anaitwa Zuberi nakwambia. Mwanaume kajazia, mwanaume ana kifua. Yaani wewe sijui nimueleze vipi, lakini ndio hivyo nakwambia. Huyu mwanaume wangu anaitwa Zuberi na atanioa nakwambia. Mimi naolewa mtoto wa kike. Hivi unajisikiaje ukisikia mwanamke anaolewa? Mimi naolewa naenda kukaa kwenye ndoa na mwanaume na kuwa naletewa nyumbani kila kitu. Si hangaiki sijui mambo ya kupigana nayo kaina, sijui mambo ya sijui mwanaume na jitu, sijui kafanya nini nini we. Mwanaume mwenyewe kwanza kinyumba chenyewe hakieleweki. Mwanaume kapanga. Mwanaume mjini unakuwa na maisha. Mwanaume unakuwa una nyumba.
Sawa. Sahi kabisa.
Mwanaume ukisema mwanaume, mwanaume kweli. Mwanaume gani kalegea yule mwili wenyewe mwepesi mlaini kama mimi.
Kwa hiyo saizi uko na huyo nanili. Nani umesema? Zuberi. Aise, Zuberi amesema ndo atakufanyia hivyo vyote, atakuoa, atakumtaka kwenye nyumba pamoja, yaani utaishi maisha mazuri. Bah, jamani wanawake, ila wanawake. Wanawake, oh, jamani wanawake.
Asa mbona hapo wanawake nini? Mbona unalalamika sana wanawake? Yaani hujafurahi mimi kuolewa au?
Amna, na, umepafahamu pa Zuberi unapajua?
Ndio, ni shehe fulani hivi, ni shehe. Yeah.
Aha. Kwa sasa niseme tu, sisemi chochote bila mwanasheria wangu. Sio kwamba sijui nimechukia mahusiano yenu, la. Mimi huyo mtu simjui wala sijawahi sikia, lakini Zewe alivyokuambia hizo hapo vitu atakufanyia, mimi is okay, sawa. Safi. Kwa sababu gani? Unajua nini? Siku ile nikakwambia ishu moja kwamba okay, wewe endelea kufanya vile vitu mpaka mwanaume atakupenda. Safi. Ule ushauri wangu umefanya vizuri. Kumbe ni ulikuwa unafanya kwa huyo Zuberi. Nilikuwa nakupa huo ushauri, kumbe ukamfanyia Zuberi. Ah, bwana mimi simjui. Okay, Black Angel, sawa, okay. Sawa, mimi ngoja see you later. Wanawake. Mbona nachanganikiwa? Ina maana tena Zuberi anatoka na aka kadada kamalaya. Zuberi ataniua. Shem, nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Zuberi ni anakupenda vibaya mno. Sisi wanaume, na uzuri wa sisi wanaume sio wanafiki.
Nitakupenda wewe na huyo mtoto wako.
Kweli.
Yeah.
Sijui ukanibadilika Zuberi.
Hapana. Kwa hivi mateke yako wewe mama. Hapana.
Kwa hiyo Shem, please over please. By the way, nasema hivi, kama mmekorofishana na Zuberi, please nakuomba rudisha moyo nyuma. Mlee mtoto wenu, hebu leeni mtoto wenu. Huyu hapa mtoto ndo mtoto ambaye you never know anaweza akawa nani.
Kwa mfano huyu naye akiwa mtoto wa kike itakuwaje?
Akiwa kama mtoto wa kike nitafurahi kwa sababu ndo atakuwa ndo huyo amepatikana, na kikubwa tu mtoto awe mzima, na usisahau mimi nakupenda zaidi wewe.
Ah, Mr. Mkaz Dalali International.
Eh?
Vipi ndugu yangu, umenisubiri sana?
Shwari. Sio sana tu. Yaani mimi mwanangu unaniweka hapa, mimi nakaa hapa najicholesha mazingira haya.
Siwaze mwanangu, niko na tukazikazi kidogo natumalizia pale nyumbani.
Tu kazi gani? Alafu mwanangu wewe kumbe saizi unafanya kazi kisirisiri, si ndio?
Kivipi tena ndugu yangu?
Usiniambie kivipi bwana. Yaani kumbe kile chumba cha pale juu umepangisha kimya kimya. Na jamaa nasikia amekulipa hela zote. Nimekutana naye. Akaniambia, ah, yule mwenzako nimeshamalizana naye.
Ah, ni kweli ndugu yangu, ila sema nilikuwa na kipengele mwanangu.
Naomba hela sasa. Nipatie na mimi 50, na wewe ubaki na 50 hiyo basi na mimi nijue na solve vipi maisha yangu ya.
Ndugu yangu, hivi unavyosema sina hata shilingi 10. Unajua nini?
Unamkumbuka yule demu yule ambaye tumeonana kwenye ile nyumba ya milioni 50 ile?
Yule Liana sijui unamuita Liana sijui Beyonce wa Bongo.
Ehe, yule yule sasa.
Eh.
Yule aliniletea kipengele mwanangu, alikuwa anataka akasuke.
Sasa kusuka shingapi? Kusuka si 10,000. Aya, leta basi. Aya, leta 45 45. Tumemaliza mchezo.
Yule mtoto mzuri ndugu yangu, anasuka 10,000 wapi? Yule anasukia laki kaka.
Laki. Ndio laki. Wanakata kichwa au?
Sio kwamba anakata kichwa, yani yule ni mtoto mzuri kaka, kwa hiyo mimi nishindwa kumkataa. Umeona?
Aya.
Alafu ukicheki tena nilipojisifia kwamba mimi Dalali International, mi agent. Umeona? Nikashindwa kumkataa, ikabidi nifanyeje? Nimforsie. Sasa kilipotokea kile kipengele nikasema ah, hapa hapa nipige, tutafidia siku nyingine mwanangu.
Yaani mimi naona kabisa umaskini ule unanukia kabisa yani. Yaani katika kuwa na hali hii hapa lakini bado wewe unaonga eti 100,000 kweli unampa mwanamke. Na ndio maana siku ile nilikwambia huyu mwanamke ananukia ki ATM atakulia hela zako. Ah, mimi najua kuchagua wanawake. Haya, umechagua 100,000 imeenda. Unawekeza kwenye kichwa chenyewe kile, sijui hata kama hesabu kinajua. Unaweka 100,000 yako pale. Hela ambayo mimi nategemea mimi mwenyewe niendeleze maisha yangu, ni solve vipengele vyako. Unampa mwanamke kweli?
Kaka, tutaisolve kaka, mimi najua tunafanyaje.
Unaijua wapi bwana? Wewe mwenyewe Madrid yako yananuka harufu mbaya mpaka leo hujafanyia hata service yoyote.
Wewe usikii, mimi nanukia perfume hii. Asubuhi nimepigia perfume mwanangu.
Perfume. Unashindwa kupaka mafuta unapaka perfume. Kwa hiyo kichwa kizima kinanukia perfume, si ndio? Perfume pekee haitoshi, oga kwa msafi. Ah. Mimi nachoka na wewe baba wewe. Ah, tunafanyaje sasa kuhusu mimi?
Sasa hapo tunafanyaje tena wakati sina hela hata 100?
Ah, wewe usiniambie una hata 100, wewe naomba hela mimi.
Sasa nakupa inatoka wapi kaka?
Huko huko inakotokea. Naomba hela yangu mimi.
Subiri basi tupige nyumba nyingine.
Ah, wewe yani nisubiri upige nyumba nyingine wakati umeshachukua hela. Umeshachukua hela mimi nafanyaje hapa?
Sasa nige, mimi nikimkosa yule mtoto.
Ah, usinite niga. Usinite niga. Usinite niga, sawa? Nina wazazi wangu walinipa jina langu Mr. Mkazi, sio unaanza kuniita niga mimi. Tumeshaanza kuzoeana mimi nakwambia. Tunakoelekea kutakuwa kubaya. I telling you. You will suffer, you will suffer. Afghanistan wewe.
Wewe umeanza kunitukana mimi Afghanistan. Eh?
Ah. Yaani mimi yaani jamaa kwanza kitu kimoja umenikera ndugu yako nani?
Wewe ni ndugu yangu.
Nani ndugu yako? Wewe unafanya vitu vinakuwa asili na nini? Oya, nataka hela, nataka hela yangu.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi kaka?
Hela nataka. Wewe
Utaniua sasa kaka.
unashinda kuwa mwoga kwenye mapenzi, kuwa mwoga oga tu kwangu tu. Umepoteza hela. Nitakurukia wewe. Ah, nimepoteza hela yangu mimi bwana.
Kwa hiyo mkaze vipi sasa? Hatuna dili leo.
Nataka hela wewe, sawa?
Dili la leo hatupigi.
Ah, friji langu bovu.
Unasemaje Mboneke? Lakini sinakuuliza. Sasa ukininunia, mimi unanichanganya.
Unasikia wewe nanili, yani nashindwa hata nikuite jina gani. Sitaki kabisa nikuite mke wetu, sitaki nikuite my love, sitaki nikuite jina lolote la kimapenzi. Sicheki na nyani leo, sicheki na nyani, sicheki na mtu yoyote leo. Hivi nikwambie kitu kimoja. Nipo tayari kupambana na kitu chochote kile chochote, chochote, chochote ambacho kitu kinakuja mbele yangu, chochote ambacho kitaniharibia afya yangu mimi hapa. Afya ndo kila kitu. Siwezi kutembea, siwezi kulima, siwezi kufanya chochote, acha chochote pasipokuwa na afya. Nisipokuwa na afya mimi nimekwisha. Lakini kwa nini nasema haya? Ni kwa sababu mara ngapi mimi nakwambia wewe? Mara ngapi nakwambia achana na yule pale Zuberi? Unamng'ang'ania Zuberi kama luba, unamng'ang'ania Zuberi kama nini, nguo ya ndani. Stupid. Malaya tu, malaya. Nachoka. Hivi nikwambie kitu kimoja. Una taarifa nilikwambiaga kwamba juzi kati nikakwambia tena. Kuna taarifa nikakwambia Zuberi, kuna mabinti vimalaya vimalaya huko mtaani. Vimalaya vinakieni kazi yao ni kugombana na wanaume mbalimbali.
Uliniambia.
Nilikwambia sikio la kufa wewe. Nilivyokuambia hatua gani ulichukua mpaka nachanganyikiwa, nachanganya maneno. Hatua gani wewe ulichukia?
Lozi, utaniua mama Kijacho. Hatua gani ulichukua? Nisikilize, huwezi ukaongea, huwezi ukaongea. Kwa taarifa yako sasa, Zuberi anapanda viwango juu ya viwango kwa wanawake, viwango juu ya viwango kwa wanawake. Zuberi haangalii mwanamke wa kudeti naye. Zuberi kila mwanamke atakayemwona mbele yake, Zuberi yuko tayari kuwa naye, Zuberi yuko tayari kulala naye. Useless man. Zuberi anafanya umalaya, inamaanisha umalaya wa Zuberi utanifata mimi na mimi naonekana ni malaya kwa sababu sitaki niseme kwa mabaya, natembea na mke wa malaya, sio kwa mabaya, sio kama nakutusi, lakini I'm so tired, nimechoka. Ah, friji langu bovu.
Nilivyoiona simu yako, kiukweli Mama Kija sikuamini. Yaani naona simu inaita alafu ni Mama Kija, napokea. Ajabu zaidi unaniita tena hapa nyumbani. Yaani nilihisi kama ni ndoto. Nipo hapa Mama Kija.
Hivi nikuulize kitu Zuberi. Zuberi, wewe mimi unanichukuliaje?
Minashi, mimi nakuchukulia kama mama bora kwangu. Nakuchukulia kama mama bora unayekuja kwa mtoto wangu. Yaani ni mwanamke wa muhimu zaidi kwenye maisha yangu.
Kingine. Kwani Zuberi wewe una wanawake wangapi?
Oh, mi wanawake wangu wawili tu. Na unajua hivyo Mama Mwajuma pamoja na wewe Minashi.
Una uhakika?
Uhakika nao au unataka kuongelea ile siku ulivyoniona pale bondeni na ule mwanamke? Ngoja nikwambie Minashi. Unajua yule mwanamke kuna siku niliwakuta wanagombana yeye na wenzie. Kama unavyojua mimi mtu wa busara na sipendi nione watu wanagombana, haswa ni wanawake. Nilimsaidia, nadhani waliona utu wangu. Kwa pale aliniita ili kunishukuru, pamoja aliomba namba zangu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu.
Sawa. Ila mimi Zuberi, umeona hii miezi miwili ambayo hatukubahatika kuonana na ile issue ambayo uliifanya hii mara ya mwisho, si unakumbuka eh? Baada ya ile tukio mimi niliamua kuondoka, nikaenda nyumbani, japo nilienda tu kwa muda. Nilivyoenda kule, sijui niseme ni bahati nzuri, sijui ni bahati mbaya, lakini huwezi amini, saizi familia imenisusia kabisa, yaani haitaki kujua chochote kuhusu mimi. Niishi peke yangu, niishi na mwanaume, nikae na wewe, nikae na nani, hawajali. Kwa hiyo ni kama wamenikataa. Kwa hata unaponiona mimi hapa, niko mimi kama mimi. Hata wewe mkazi unaona mpaka mimi naongea naye nafanya. Kwa sasa hatuna upenzi wowote. Ila inanibidi kwa sababu ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye tayari tunafahamiana, awe kama familia yangu. Kwa hiyo baada ya hii situation nzima ya mimi kuwa najiona niko mpweke, naongea na mkazi, nikakaa nikafikiria pia. Hata nikikukasirikia, nitakukasirikia mpaka lini? Au kipi kitabadilika? Wakati ndio ushakuwa baba wa huyu mtoto. Nikaamua kukutafuta kwa ajili ya hiki kiumbe. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka kujua au nataka kujithibitishia, ni kweli uko tayari kuwa baba bora wa kiumbe changu au baba bora wa mtoto wako?
Aha. Mi kwanza nafurahi kusikia hivyo. Pia labda tu nikukumbushe. Minashi, mimi nakuhitaji wewe kabla ya hiyo mimba. Yaani nilikuhitaji kabla ya mimba kwa sababu unakumbuka hata kuna wakati uliniambia kabisa hauna mimba umeitoa, ila mimi bado nilikuwa nakuhitaji na nakung'ang'ania. Uliona zilitokea hali kibao za ugomvi, yote nakupigania wewe. Kwa kujibu swali lako, nakuhitaji zaidi Mama Kija. Pia namuhitaji huyo mtoto.
Nikutoe wasiwasi na kuhitaji wewe, na nataka niwe baba bora na niendelee kuwa baba bora wa iko kiumbe. Kiufupi nakuhitaji Minashi.
Kwa hiyo uko tayari hata kama nikijifungua mtoto wa kike mwingine?
Kwenye hilo nadhani nishakuambia, niko tayari na nitampokea kwa mikono yote miwili, maana pia Mungu ndo anayeleta, sio sisi. Sisi tunaomba tu.
Sawa, nashukuru kama umebadilisha hizo akili zako na uko tayari kwa lolote. Na natamani sana huu mwanzo mzuri ambao tunauanza leo hapa ukaendelee, isiwe tunarudi nyuma tulikotoka kama ambavyo unafanyaga, unaenda mbele unarudi nyuma. Nakuomba sana Zuberi, ikawe ndio mwanzo wa furaha mpaka mwisho tutakapoenda kubahatika kupata hiki kiumbe na tukalee vizuri.
Na kuahidi Minashi, tutaenda mbele mbele mbele, hatutarudi nyuma, na wakati huu hautaujutia, sitakuwa kama zamani. Na kuahidi.
Sawa, nafurahi kusikia.
Naona kama anacheza cheza hapo, naweza kumsikia.
Okay. Sasa hivi wamefunika.
Maskini, hivi mwisho wangu mimi ni upi? Mbona kama mwisho wangu unaenda kuwa mbaya? Kama Zuberi anajichanganya na vimwanawake vimalaya hivyo, afya yangu itakuwa salama kweli? Alafu kwa nini mama Mwajuma anamwambia aishi na mimi aachane na Zuberi hataki? Kwani mimi nimepungukiwa nini? Mbona nina kila kitu ambacho mwanaume anacho? Sasa mimi nifanyaje? Au niwakutanishe Kaina na Angel, niwaambie Zuberi ana mke na watoto alafu ana wachepuko wengine. Yaani niwaambie kwamba Zuberi kiufupi ni malaya. Da, aisee, nachoka mimi ngatele. Ah, okay. Acha sasa nijiongeze. Sidhani kama Mboneke ashawahi kushindwa kitu. Let me do this. By the way, nafanya poa eh? Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi,